Kwa hiyo miongoni mwa waliotumwa kuwakilisha jambo hili, Sheikh Abdullah Hasnuu Makame, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu makadamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Sadaqallahu alazim. Nimesimama hapa mbele yenu kwa uwakilishi ambao tayari umetangazwa na kakaangu Sheikh Mohamed. Ameniagiza nije hapa mimi pia kwa niaba yake na kwa niaba ya wenzetu ambao tumewakilisha kutoka huko. Kwa hakika mengi yashasemwa na yalosemwa yanatosha kwa ajili ya muda, lakini hayatoshi kumwelezea shekhe wetu, mwalimu wetu, baba yetu, mlezi wetu. Kwa hiyo sisi tutaenda katika umakini wa kuchunga muda, lakini kwa vile tumefika hapa, basi ili wakati tutakapokuwa tunafanya tafakari katika sura ya siku kama ya leo, ilitwa jina ya siku ya leo ile sura, Suratul Jumaa, aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhu yatlu alayhim ayatihi wa yuzakihim wa yu'allimuhumul kitabu wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin. Sadaqallahu alazim. Tumesikia hapa kwamba maulama ni warithi wa mitume na kazi yao wanafanya kazi ya kitume, ikiwemo hiyo ya kuwaelimisha umma wao ambao ndio umma wetu huu tuliokuwa nao sisi, na kututakasa, yani kutupa elimu ambayo itatutakasa na kutuondosha kwenye upotofu. Tunakushukuruni sana wazee wetu, mmetufanyia hayo, tunakushuhudieni nyote mliopo hapa, sitakutajeni moja moja, na wengine ambao hampo hapa, na mzee wetu aliotangulia na wengine ambao wametangulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie mzee wetu huyu aliotangulia kauli thabiti, na wengine waliotangulia, na sisi pia tujalie kauli thabiti hapa duniani na akhera, na tujalie mwisho mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.